Kuna baadhi ya watu ambao wanafanya kazi zenye vipato vidogo, yaani wanalipwa pesa ambayo ni ndogo, lakini vitu ambavyo wanafanya ni vikubwa. Kuna watu wengine ambao wakiajiriwa katika duka la mtu, hilo duka hata kama lina mtaji mdogo, baada ya muda fulani hilo duka linakuja kuwa kubwa. Kuna watu wengine pia wanalipwa mishahara mikubwa, wanaingiza kipato kikubwa, lakini mambo wanayofanya ni mambo madogo. Wanafanya vitu vidogo sana, lakini kipato ambacho kinaingia ni kikubwa. Ni kwa sababu kuna watu ambao wanaishi katika asili zao, lakini pia kuna watu ambao wanaishi nje ya asili zao. Kwa hiyo kama utaishi nje ya asili yako, kupata kipato na kupata kipato kikubwa sahau, uta struggle sana, utafanya kazi sana, lakini katika kupitia kufanya hizo kazi hakuna kitu ambacho kitabadilika katika maisha yako. Lakini ukiwa unaishi ndani ya asili yako, hata kama unafanya kazi yenye kipato kidogo, pesa yako inazidi kuongezeka. Kwa sababu kitu chochote kile kikiwa katika moto huwa kinakuwa na chenyewe ni cha moto. Kwa ukitenga maji kwenye moto yanachemka, ukiweka kuni kwenye moto zinaungua, ukiweka mawe kwenye moto yanapata moto, na ukiligusa unaungua kabisa, kwa sababu hilo jiwe limekaa katika moto. Lakini pia kitu ukikiweka katika baridi kinapoa. Kwa hiyo kitu kinaweza kikaongezeka nguvu au kikapungua nguvu kulingana na sehemu kilikopo. Kwa hiyo wewe unapokuwa unaishi katika asili yako, ndiyo mwanzo wa mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo usikimbie katika asili yako, usiondoke katika asili yako, ishi katika asili yako, RUDI katika asili yako. Wewe unayo asili yako. Kwa hiyo unapoanza kuishi asili yako, ndio utaanza kuyaona mabadiliko katika maisha yako. RUDI katika asili yako.